Hii kwa marafiki, jamaa na ndugu wote na wageni wote waalikwa. Hii ndio nafasi ya mwisho. Wakati wa kamati ya chakula, nahisi mtakuwa mmeshajiandaa vyema kabisa kwa ajili ya kukamilisha zoezi letu la siku ya leo. Kwao, asante sana. Anasema asante sana mama. Kama hiyo anasema ndio, na wewe pia nikupe zawadi, naomba pokea. Asante sana. Asante sana. Anasema Bwana atanibariki kwa ajili ya utajiri wake. Basi maharusi wangu naomba nisiwachoshe sana. Naomba macho pamoja na pato mwapeleke ili waweze kukaa. Naomba mwapeleke waweze kukaa tafadhali. Wakati huo nitoe nafasi ya upendeleo kwa watu wawili. Kwa mtu aliyejiandaa kuweza kutoa nasaha kwa ajili ya upande wa bwana harusi na mtu aliyejiandaa mmoja kutoa nasaha kwa upande wa bibi harusi. Nawaomba hapa watu wawili mtoe nasaha, mtatoa nasaha kwa dakika moja moja. Najua mna mengi ya kuzungumza kwa watoto wenu, lakini tutatoa dakika moja tu. Na baada ya hapo mtakuwa mmepata mrejesho, kamati ya chakula, tutatoa utaratibu wa chakula, watu mtaingia kupata chakula. Basi nipate watu hawa, kama ni shangazi wa upande wa bwana harusi na shangazi wa upande wa bibi harusi, naomba mje watu wawili tafadhali. Studio, naomba walete. Studio, naomba walete watu hawa tafadhali. Asante sana. Sijajua niko kwa upande wa, nahitaji watu wawili chap chap kwa ajili ya nasaha. Lazima tuase vijana wetu. Ngenzi popote ulipo, Ngenzi. Njomba Ngenzi tafadhali, naomba uje kwa ajili ya bibi harusi. Kwa ajili ya bwana harusi bado sijapata, nahitaji nipate mmoja pia. Tafadhali dakika moja tu, tafadhali naomba uzingatie muda. Dakika moja tu inatosha kwa ajili ya kutoa nasaha. Ngenzi popote ulipo tafadhali, naomba tuokoe muda. Ngenzi, okay, ndo anakuja. Studio, naomba mlete studio. Asante sana. Dakika moja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Nina jambo dogo ambalo nataka kukwambia kutoka katika Mithali 2 na mstari ule wa kwanza anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukaelekeza moyo wako upate kufahamu. Haya ni maneno ya Mfalme Suleiman kwamba ukimtanguliza Mungu kwenye maisha yako, maisha yote yatakuwa salama. Kwa hiyo hilo ni jambo dogo, lakini Biblia ni ndefu sana. Endelea kuisoma, endelea kuifanya ni sehemu kwenye maisha yako, mambo yako yatakuwa shwari kabisa. Asante sana.
Asante sana mjomba. Bibi harusi umepata nahisi umepata kusikia, sio? Mtangulize Mungu, anasema Mungu ndio kila kitu. Naomba nipate pia moja kwa upande wa bwana harusi tafadhali. Okay, asante sana. Anakuja kaka mkubwa.
Jamani, habari ya jioni. Nasaha zangu kwenu, mpendane kama Mungu anavyotupenda sisi. Nadhani leo mmeunganishwa katika madhabahu ya Mungu kwamba ninyi ni mwili mmoja. Pendaneni, vumilianeni. Mnapoona kuna jambo linawatatiza, kaeni chini, pigeni magoti, muombe Mungu. Mungu ni mwaminifu, atawajibu. Asanteni sana.
Pendaneni, mshikeni maandiko. Asante sana. Basi tusipoteze muda, naomba kamati ya chakula popote mlipo. Kamati ya chakula popote mlipo, nipate utaratibu wa chakula.
Tuone tunafanyaje.
Naomba ope na tuwafungulie wanywe. Maana mmetuwekea pale soda hazipo.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Asante sana, asante sana, asante sana studio, asante sana maharusi wetu. Basi utaratibu wa chakula itakuwa ni kama ifuatavyo, itakuwa ni kama ifuatavyo. Sote Tony na Patoni watapita hapo, wataelekea mahali kwa ajili ya kupata chakula. Baada ya hapo watafuatia wazazi wa bibi harusi na wenyewe wataongozana wote, watapitia mahali hapa, wataenda kupata chakula. Baada ya hapo watakuja wazazi wa bwana harusi na wenyewe watapitia njia hiyo hiyo kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Lakini kabla ya chakula, lazima kwanza tukumbuke kumwomba Mungu. Lazima kwanza tukumbuke kuombea chakula. Basi nimkaribishe mtu ambaye yupo tayari kwa ili aweze kutoa sala. Baada ya hapo basi nitawainua maharusi wangu wataenda kupata chakula, hivyo nisiwachoshe sana. Kwa hiyo maharusi mtaenda pamoja na matoni na patoni. Okay, aliyekwenda kwa ajili ya kutoa sala tafadhali.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Basi huu ni muda wa kuombea chakula na pia kuombea safari yetu kwa ajili ya kutawanyika. Basi tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni. Tunashukuru kwa upendo wako, umekuwa pamoja nasi toka mwanzo safari yetu hii ilivyopangwa ya harusi ya siku ya leo. Tunakushukuru sana na tunashukuru kwa sababu umeiwezesha mpaka kufikia masaa haya. Tunashukuru pia kwa muujiza wa pekee wa kuweza kutupumzisha kwa ajili ya mibaraka ya mvua mpaka umetupatia amani ya kushiriki wote pamoja. Jina lako litukuzwe. Na sasa tunaenda kupata chakula cha kimwili. Tunaomba tunapokipata kikatujalia afya njema kila mmoja wetu, na hatimaye tutakapotawanyika kuondoka katika viwanja hivi tukaondoke pamoja na mibaraka yako. Ulinzi wako tunaomba usitupungukie, ndani ya jina lako Yesu, amina.
Sote tuseme amen. Okay, wakati maharusi wangu anatoka, nitamuomba studio uweze kuniwekea ngoma ya Bobo Rudela. Nimekuchagua wewe uwe wangu wa maisha. Kunichagulia kuniwekea hiyo ngoma ili basi niweze kuwatoa maharusi wangu waende. Okay, tayari maharusi wangu pole pole kwa bashasha na mnanyanyuka, mtapitia mahali hapa. Okay, mkiwa na macho pamoja na pacha basi elekea kupata chakula. Studio, naomba wapeleke.
Play with the ball, and saxophone. Now I'm happy.
Wow. Hapo sasa ni Tryphon anamwambia hello Severini. Wagara Estate anakumbusha wakati akiwa anaondoka. Asante sana. Studio naomba usindikize. Leo ni siku yao. Hata nafasi leo ni siku yao kipekee kabisa. Anasema wewe ni sweetheart.